E bana, umeona hapa, yaani kuna binadamu ana roho mbaya sana, yaani huwezi amini. Kuna mtu amekamata kunguru, yani amewatafuta kunguru, amewakamata. Baada ya kuwakamata, kawafunga kwenye mti, kawaweka hapa. Hawa kunguru kwa mara ya kwanza napita hapo kuwaona, ilikuwa ni ile siku ya kupiga kura, yani ile siku ya maandamano, ilikuwa ni Oktoba 29. Hadi leo imagine kunguru wako hapo, umeona? Na hawa wawili ni wazima, wawili wengine hapo wameoza. Umeona kama huyu kunguru mwingine huyu ni mzima kabisa, yaani ni binadamu unavyomuona, ni ana akili kabisa, ni kawafunga hawa kunguru. Umeona kuna kunguru wengine hapa juu wanapiga kelele kuona kwamba wenzao wamefungwa hapa. Sasa sielewi huyu mtu amekuja hapa kufanya tambiko kwamba ni mshirikina ama namna gani, vipi tu, ndo hivyo unavyoona ni binadamu huyu, kawawinda ndege wa Mwenyezi Mungu hawana hata kosa. Umeona wengine wanapiga kelele wanalalamika hapa, ni kwamba wanashangaa wenzao ni hawa hapa wamefungwa. Yaani hapa toka Oktoba 29 hawa kunguru wamening'inizwa hapa, umeona jamaa yani na akili zake timamu kaja kufunga hapa kunguru, umeona binadamu ndo ulipofikia hapa sasa. Kama binadamu kama huyu akipewa nyadhifa serikalini, akipewa kitengo serikalini, atamfanya nini binadamu mwenzie? Kama ndege tu kama huyu kamfanya hivi, je, binadamu mwenzie atamfanya nini?